Shalom. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha uwe mchungaji, uwe mtumishi, uwe nabii, uwe mtume. Nakukaribisha uwe mahali hapo usikie ninachotaka kukuambia saa hizi. Ujue wito nilioitiwa, ujue wito wangu ni nini, wito wangu ni upi. Amen. Maana unaweza kuwa unanisikiliza, unanitazama, alafu hujui nilichoitiwa wala hujui wito wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Sawa. Mimi nimeitwa kutengeneza njia ya Bwana. Sawa. Kuja kukuambia Yesu anakuja mwaka gani? 2666. Napokuambia uamsho, uamsho kwa dunia nzima, maana yake kwamba uamsho unafanyika kwamba upewe ujulisho kwamba Yesu anakuja wakati gani. Ndio maana uamsho. Sawa. Na watu kufufuliwa, wafu kufufuka. Sawa. Ndio maana kumshinda mauti na kuzimu. Amen. Katika zile hatua 7. Amen. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuletea wewe ujumbe. Sawa. Na nipo hapa kupambana kabla Yesu hajaja. Wakati nakueleza kujua Kristo, maana yake nipo kupambana na miungu ya dunia, kusafisha, yani jiwe kula pembeni likavunja sanamu vipande vipande. Ndio Mungu amevunja miungu yote ya dunia hii ambapo nimekueleza. Sawa? Mimi nimeitwa kupambana na manabii wa uongo. Mimi manabii wa uongo nimetumwa kupambana nao, sio wewe. Kama hujaitwa kaa kimya. Amen. Mimi ndio nimetumwa kupambana na manabii wa uongo. Sawa? Amen. Elia alipambana na manabii wa uongo kwa kutumia Elia alipambana na manabii wa uongo kwa kutumia panga. Upanga huu upanga huu, damu na nyama. Wakamate na wachinjwe wauawe. Mimi napambana na manabii wa uongo kutumia upanga huu. Huu upanga ndio upanga wangu kupambana na manabii wa uongo. Huu aliutumia Elia Agano la Kale. Agano Jipya natumia hii ndio upanga, upanga wa Roho. Kasome Waefeso 6. Vaeni silaha zote za Mungu, ngao ya imani, chepeo wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Huu upanga huu ndio nautumia mimi kupambana na manabii wa uongo. Hakuna mtu aliyewahi kuwataja manabii wa uongo waziwazi, kuwataja majina yao. Nilipowataja mimi kwa mara ya kwanza, ndio muona watumishi wengine wanakuja na kuwataja majina fulani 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 fulani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nimeshatengeneza, nimesafisha. Amen. Kwa sababu ndio nilitumwa, hiyo ndio kazi yangu niliyotumwa. Na ndio maana hata kanisa umeambiwa usiseme mahali kanisa lilipo, usitangaze mahali kanisa lilipo. Kwa nini? Ukitangaza watatuma watu, utakuja kuwekewa madawa ya kulevya, utaambiwa una kanisa lako lina madawa ya kulevya. Wameshindwa mbinu, wakatengeneza mbinu ya kuweka silaha bunduki, unaonekana unamiliki bunduki kinyume cha sheria, wewe ni jangili. Sawa. Wakaona imeshindikana hivyo, sawa. Mimi nikataka kwenda kinyume cha sheria na cha sheria ya Mungu. Mimi nitaka kwenda kinyume na Mungu. Sawa. Nilitaka niende mahali ambapo sikuambiwa kwenda. Ndipo Bwana akaniambia unapotaka kwenda huko kuna mtego huu umewekwa, wamekuwekea meno ya tembo. Atakuja mwanamke, utazungumza naye, ataacha begi lake, ndio na hapo hapo na askari wataingia. Umeelewa? Kwa sababu nimetumwa kupambana, ndio maana mipango yote inayopangwa na kuzimu. Unaposema kuzimu, kuzimu inatumia watu. Unaposema shetani, shetani anatumia watu. Sawa. Usifikiri kuna vitu vya bahati mbaya. Sawa? Usifikiri kuna vitu vya bahati mbaya. Tunakwambia. Hiyo habari nitakuja kuambia kwa kipana zaidi na kwa kirefu zaidi. Amen. Kwa hiyo umeona nimepambana mwenyewe, sawa? Na Bwana akiwa upande wangu kupambana na miungu ya dunia hii, sawa? Ambapo kwa kuwashirikisha watu, kuwaambia tufanye maombi, watu wengine wanamzaa, wana utani, hawako serious na Mungu. Na ndio maana nikasimama mimi kama mimi kuifanya kazi yote hiyo. Unaiona mtu huyu mmoja. Na kabla muhuri wa 4 haujafunguliwa, Bwana ameniambia ombea kila nchi apone watu milioni 50. Kila nchi duniani.
Hicho ndio Bwana ameniambia, ombea kila nchi duniani wapone watu milioni 50. Kwa mimi nimeombea nchi zote duniani wapone watu milioni 50. Sijaombea habari ya toba. Sawa? Habari ya toba, au sijaja kuambia watu jamani mfanye toba, majanga yanayokuja fanyeni toba, majanga yanayokuja mfanye toba, si na nini. Tuombe Mungu asiadhibu dunia. Mimi sijaja kwa ajili hiyo. Mimi nimekuja kuombea kila nchi wapone watu milioni 50. Maana yake hayo majanga hayazuiliki. Sawa, muhuri wa 4 umefunguliwa. Kwa hiyo maana yake Mungu kwanza analinda watu wake. Kwa kabla muhuri haujafunguliwa, Bwana niambia nilinde watu wake, niombee kila nchi wapone watu milioni 50. Sio kwamba watakufa wote kwa pamoja. Kutakuwa kuna matukio yanatokea, majanga yanatokea, watu wanaendelea kupungua taratibu taratibu. Amen. Mimi nimeshaombea, na baada ya kuombea ndipo nikapelekwa mbinguni. Bwana nikishuhudia Bwana akifungua muhuri wa 4 mwaka 2021. Nikawaeleza system yote ya mihuri, muhuri wa kwanza, wa pili na wa tatu. Muhuri wa kwanza ni kuja kwa Yesu duniani, ndio ulifunguliwa. Muhuri wa pili vita ya kwanza ya dunia, na muhuri wa tatu vita ya pili, vita ya kwanza ya dunia, muhuri wa pili vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Muhuri wa tatu ndio vita ile ikaisha. Muhuri wa nne ndio hii majanga, sio vita ya dunia, majanga ya ulimwengu. Hapo mnasema watu wamezidi, sijui hali yao imebadilika, ndio kinachokuja kutokea. Amen. Hiyo ndio kazi nilikuwa nimepewa. Sawa. Nimemaliza kupambana na miungu saba ya dunia. Ukisoma hapo description hapo chini, sawa. Hakuna mahali tumekwambia tuma pesa kwa namba hii, sadaka kwa namba hii. Video za nyuma nilikuwa natoa namba chini naandika M-Pesa, lakini sasa hivi unaona au kwenye description hapo unaona, kwa sababu Mungu amekataza. Maana Mungu atanilisha mwenyewe, atatuma watu yeye mwenyewe. Amen. Kwa sababu gani? Hiyo nitakuja kueleza baadaye. Hiyo ni habari nyingine tena. Amen. Sio, unanielewa? Hiyo ni habari nyingine. Amen. Sikia. Elia kabla hajapambana na Baali katika damu na nyama, kusha moto ukashuka ukashuka. Alienda, Bwana alimficha katika msitu. Sawa. Hapa nilipo, yani hapa nilipo maana yake nimeambiwa nikae ndani, nisitoke ndani. Nitatoka tu kwa sababu sina wa kumtuma dukani, lakini sheria inasema kwamba nisitoke ndani, nikae ndani. Nikitoka ni siku ya ibada tu. Sawa. Cha kwanza hicho. Cha pili, usiombe michango kwenye YouTube. Cha tatu, usitangaze kanisa lilipo. Cha nne, hakuna kuonana na mtu yote zaidi ya juma ngapi? Jumamosi, siku ya ibada. Amen. Kanisani. Amen. Unaweza ukaniambia ni kwa sababu zipi? Yaani baada ya kumaliza zile hatua saba, Bwana anasema hivi sasa, fanya hivi. Unaweza ukaniambia ni kwa sababu zipi? Ndio maana nikwambia hatua saba tumezimaliza, tunakuja hatua ya udhihirisho wa mwisho, damu na nyama. Na ndio maana unaona wamefanywa hivyo. Mimi sio Elia, lakini unaona system ambazo nimepitia au maelezo ambayo ninapewa ni kama aliyokuwa nayo Elia. Sawa. Maana yake nini? Maana yake kuna watu walitakiwa kufanya hiyo kazi lakini walishindwa. Ndio maana unaona kina Maelia ni wengi. Kila mtu anasema mimi ni roho yao nyikani, si roho sauti ya nyikani, sauti ya nyikani. Wako wengi. Umeona? Lakini mimi kama mimi, kwa nilivyoelezwa, sijawahi kumsikia mtu amekuja amesema kwamba yeye ni mtu fulani. Sawa. Ila kuna watu wanaofunuliwa na Mungu wananieleza, nawaambia sawa, kaa kimya. Mimi najua unaeleza kitu ambacho nakifahamu. Na hatua ya mwisho, hatua ya saba, Bwana alinisimamisha katika mlima Sayuni. Akaniambia umemaliza hatua hii, unasubiri, kuna jambo unalisubiri linaandaliwa. Na jambo hili wakati linaandaliwa bado kuna vita itakuwa inaendelea kupambana mpaka wakati utakapofika kwa jambo hili. Amen. Na hapo hapo nikaonyeshwa kifo cha nabii aliyekufa katika Agano la Kale. Kilikuwaje kifo hicho?
Nini kilitokea na kuna siri gani ya Mungu katika kifo hicho? Sawa. Maana yake Mungu anadhibitishia huyu ni wewe mwenyewe, ndio huyu huyu. Sawa. Yaani bado anaendelea kunipa udhibitisho wa kile ambacho ninakwambia au kile ambacho ananieleza au kile ambacho alikuwa amenionyesha mwanzoni kwamba wewe ni nani. Baada ya hatua 7 kuisha, hatua ya mwisho, hatua ya 7 kumalizika, ndio nikaonyeshwa hicho kitu, ambapo nikija kukueleza bado kinarudi kwangu na kinarudi kwa jina hili hili ambalo naloitwa sasa hivi hapa, Boniface Victor, lakini ni kwa siri. Umeona? Nimepewa jina jipya, Champion. Bado na maswali. Nimepewa nyota ya asubuhi, bado na maswali. Hujiulizi. Amen. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza njia ya Kristo. Yesu anakuja mwaka gani? Na kabla sijaanza hiyo kazi ya kuzunguka, so nimekaa, nimehubiri mtaani, nimemaliza, nimehubiri kwenye mtandao, naendelea kuhubiri, sijamaliza, naendelea kuhubiri. Sasa ninaporudi mtaani, nitakaporudi mtaani kuanza kuufanya huo uamsho ambao Bwana alisema, Bwana ameniita, sio kwa ajili ya uamsho. Mimi sifanyi uamsho kwa ajili ya toba. Yesu anarudi. Mimi nakwambia Yesu anarudi mwaka huu, watu watafufuka, watu wanafufuliwa, viwete watatembea, vipofu wataona. Huo muda utakapofika wa kufanya hivyo. Ndio maana ya kufanya uamsho. Wakati watu wanateseka na majanga, wakati watu wanakufa, wakati watu wanahangaika katika muhuri wa 4, maana yake ni haya majanga yote yanatokea ili watu wamrudie Mungu. Watu watakapoona ndugu zao wanakufa, watakapoona mali zao zinapotea, zinaharibika, majanga yanaendelea kutokea kila siku, ndio watu watamrudia Mungu. Lakini sipo hapa kusema tunaombea ili haya majanga yasiwepo, yasitokee. Nilishaombea kila nchi wapone watu milioni 50, kufunguliwa kwa muhuri wa majanga, kufunguliwa, kuruhusiwa kwa wakati wa majanga. Ndio nilichopewa mimi, kuombea watu wapone milioni 50 kila nchi, na sio kuambia watu wafanye toba ili majanga yasitokee. Mimi sijatumwa hivyo wala sijaambiwa hivyo. Sawa? Amen. Na ndio maana nilikwambia kwamba majanga yanayokuja, kitakachokuokoa ni wewe kuokoka tu. Okoka, umrudie Mungu, ndio utabaki, ndio utapona. Ndio nilichokizungumza. Mbona nimepitia sio kazi ndogo. Kumbuka nimetumwa kutengeneza njia ya Kristo, njia ya Bwana. Kwa ili nishinde, ili tushushe moto, ili mengine hayo yatokee, lazima upambane na miungu ya dunia hii. Sawa. Ndio maana nakwambia wakati huu ni wakati wa mnyama, lakini mnyama kabla hajajidhihirisha Mungu ameshashika nafasi. Maana yake amevunja vunja kazi zote za mnyama. Sawa. Amen. Kwa hiyo Mungu sasa, kinachotokea ni kwamba Mungu ameruhusu kuinyoosha dunia, ndio sababu ya vitu vyote kutokea. Amen. Kwa sababu watu wamemkataa Mungu, watu watamrudia Mungu. Huko mbele tunakwenda, matatizo yanavyotokea, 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 ndipo watu watamrudia Mungu. Na wakati huo tunafanya hayo mambo, watu wanaokoka, watu vipofu wanaona. Huo muda wake bado, lakini unakuja. Amen. Kumshinda mauti na kuzimu maana yake ni kutengenezwa mauti na kuzimu isiweze kushinda. Unaweza kuniambia ile miujiza ya kina Paulo ya kufufua watu, vipofu wanaona, vyote anatembea, ile miujiza sasa hivi iko wapi? Unaweza kuniambia kwa nini haipo? Sio kwamba haipo au sio kwamba Mungu yupo. Nasema tena, narudia kusema tena, watumishi au manabii waliotumwa kwa ajili hiyo hawajafika vio viwango vya kufanya kufikia kufanya muujiza wa hivyo. Amen. Au walikuwa hawapo wanaoweza kufikia hivyo viwango vya kufanya hiyo miujiza hivyo. Kina Paulo waliweza kufikia hivyo viwango kwa sababu Mungu aliwatengeneza hivyo. Walibatizwa kwa moto.
Ndio wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Yaani Mungu mwenyewe ndo aliobatiza. Yesu mwenyewe alibatizwa kwa maji. Lakini yeye kwa sababu ni Mungu alibatiza watu, alibatiza wanafunzi wake kwa moto. Lakini Yohana Mbatizaji kwa sababu ni mwanadamu ndio alimwana alimbatiza Yesu kwa maji. Kwa hiyo mimi na wewe ni tutabatizana kwa maji, lakini Mungu akikubatiza na kubatiza kwa moto, sio kwa maji. Ndio maana walifanya yote, na Mungu alimwambia Paulo, wewe ni mwamba, najua mambo nimejenga kanisa langu, mlango wa kuzimu haitafanya haitalishinda. Umeelewa? Nilipoambia watu nimemshinda mauti na kuzimu, anasema wewe ni Yesu, wewe ni nani? Wewe ni Paulo. Yesu amekwambia ukimwamini utafanya kuliko makubwa kuliko hata aliyoyafanya. Ukimwamini. Na anakwambia nina mengi ya kuambia, lakini sio sasa hivi, nitawaachia Roho wangu atawaelekeza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Sasa maana kumshinda mauti na kuzimu, maana yake uamsho utakapoanzishwa watu wanafufuliwa, vipofu wanaona, vyote wanatembea. Kwani kwa sababu tumefika kwenye lengo, kwenye viwango, kwenye level ambayo tulitakiwa kufika kuisimama, level ya kipindi kile, enzi hizo ambao walifanya wakati ule wa zamani, ambao manabii ambao walimtii Mungu kwa kila kitu anachoambiwa, walisimama na Mungu mwanzo mpaka mwisho, wakaweza kutenda matendo makuu, kwa sababu alimwamini Mungu akatenda makubwa. Na Yesu mwenyewe anasema mtu akiniamini atatenda zaidi yangu. Amen. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumemwamini Kristo, tumefanyika ikuwa hivyo. Sawa. Yohana Mbatizaji amekuandikia kitabu cha Ufunuo. Amen. Akishuhudia muhuri wa kwanza mpaka yote, na akakueleza matukio ya ile mihuri. Muhuri wa kwanza kutatokea hivi, muhuri wa pili kutatokea hivi, wakati wa mwisho itakuwa hivi na hivi. Akakuandikia kitabu. Toka ameandika Yohana Mbatizaji mpaka leo ni miaka mingapi imepita? Mimi nimeshuhudia muhuri wa nne ukifunguliwa mbinguni na nikakueleza. Na kabla ya muhuri wa nne haujafunguliwa 2021, sawa, nikapewa agano, kitabu cha agano la unyakuo, kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili na mwisho wa dunia, ambapo kuna watu wanakuambia Yesu anakuja, Rais Samia akimaliza muda wake madarakani 2025 Yesu anarudi. Kuna watu wanasema Yesu anarudi 2033, na mimi nawasubiri. Muendelee kuwapotosha watu. Na hizo ndio roho zidanganyazo, kwa sababu unasikiliza maneno ya kuchunguza bila maandiko. Unachunguza ndio, lakini uchunguzi wako katika maandiko unasemaje? Amen. Uchunguzi wako katika maandiko unasemaje? Wewe unaniambia Yesu hajui siku wala saa, malaika hajui siku wala hata malaika hawajui. Yesu amekwambia mtu akiniamini mimi atafanya makubwa zaidi yangu. Kwa hiyo sisi tumemwamini Kristo na ndio maana tumeijua hata hiyo siku na hiyo saa. Biblia imeshakueleza. Unabisha nini? Siku 1290. Siku 1290 maana yake ni miaka mitatu na nusu. Sawa? Siku 1290 ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ukipiga mahesabu ndio unapata siku 1260, 290. Amen. Siku 1335 ni siku, ni miaka mitatu na nusu, imezidi miezi miwili ambapo unapata saba. Ya umezidi mwezi mmoja ambao unapata saba. Yaani kuna mwaka mmoja na nusu, alafu mwaka mmoja na nusu na mwezi mmoja. Kwa unapata mwaka mmoja na miezi saba. Umeelewa? Ndio pale unapata miaka mitatu, miaka saba na nusu, ambao nusu ndio hii tulionayo. Amen. Nusu ni miezi miwili ambao ndio hii tulionayo. Ni miaka 600 tuliyobaki nayo. Amen. 1290 ni miaka mitatu na nusu ya ziki kuu kanisa kunyakuliwa. 1330 heri angojea 1335, heri anayengojea wakati wa ziki kuu yeye kanisa litakapoondoka.
Mateso atakayopata. Ndio maana naambiwa heri angojeaye. Jumla kujumlisha unapata 2625. Kwa hiyo miezi 42 ni siku 1290, siku 1260. Kwa hiyo kwa Danieli kule imezidi miezi miwili ama mitatu. 1290, 60 ukijumlisha 30 unapata 90. Sawa, maana yake ni mwezi mmoja. Alafu na huko ongezeka mwezi mwingine mmoja. Sawa. Kwa hiyo 1290 ni mwezi, 1290 ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ni miezi 42. Kwa hiyo hesabu ni ile ile tu, huku imetajwa kivingine na huku katajwa kivingine ili kukuchanganya wewe, maana yake ni fumbo limetengenezwa, ni Mungu ametengeneza fumbo makusudi. Utajiuliza 1290, siku 1290 ukijua ni siku, miezi 42 ukajua ni miezi, wakati kumbe miezi 42 ni miaka mitatu na nusu na siku 1260 ni miaka mitatu na nusu. Yaani miaka mitatu na nusu ya kunyakuliwa kanisa imeandikwa 1260, miaka mitatu na nusu ya sikukuu imeandikwa miezi 42. Amen. Huo ndio wito wangu na hiyo ndio kazi yangu niliyotumwa. Amen. Kukueleza na kufunulia haya, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa waliofungwa katika magereza kufungwa. Amen. Kuyafunua macho ya vipofu, kukufunulia wewe usielewa, kufunulia maandiko na kufunulia mambo ya Mungu na siri za Mungu. Amen. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nitakushika mkono, nitakutoa kuwa nuru na agano la mataifa. Amen. Kwa hiyo nimetolewa kuwa nuru na agano la mataifa. Na ndio maana umeona tumepitia hayo yote tuliyopitia. Na ndio maana nimekueleza mwisho wa dunia na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Nimetolewa kuwa agano na nuru ya mataifa, sio kuwa agano na nuru ya taifa au kuwa agano na taifa. Amen. Na mataifa duniani. Ndio maana nimepewa huo ujumbe. Amen. Na ndio maana nimekushuhudia muhuri wa nne unafunguliwa na nikaombea dunia nzima, kila nchi pona watu milioni 50. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Huo ndio wito wangu. Sehemu yangu ya kwanza, hatua yangu ya kwanza ya kazi ya Mungu nimeshaimaliza. Na Bwana ameniambia subiri, kuna jambo nalifanya. Lakini katika kusubiri kuna vita na majaribu. Amen. Maono ya uongo yanaandaliwa. Tuna vita ya wanawake. Umeona? Kwa hayo yote utakuja kuyasikia kwenye huo ujumbe ambao nimekuambia sababu kuu tatu za Mungu kuzuia madhabahu isiwekwe, isitangazwe kwenye public. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ndo anayetulisha. Sawa. Mungu ndo anayefanya, anayetulisha. Ana watumishi wake wa kweli ambao wanajua kwamba huyu ni nabii wa Mungu ambaye ametumwa kwetu, nasi tunapaswa kumsikiliza, nasi tunapaswa kumlisha kama Mungu alivyotukataza. Maana yake ukitangaza wakati Mungu amekukataza, maana yake unaenda kinyume na Mungu. Kama nilivyoambiwa usiende sehemu fulani, alafu nikasahau nikataka kwenda, Bwana akaniambia ukienda huko utakutana na mtu huyu na mwanamke. Kuna mwanamke utakutana naye, anakuja na begi, ataliacha begi kwako, atakuachia hilo begi, hilo begi lina meno ya tembo, na polisi watakuja. Akiondoka na polisi wanakuja, umekamatwa, ni jangili. Manake huko nakwenda kuna mtego wa kuzimu, kuna mtego umepangwa, umetegwa. Kwa hiyo hutakiwi kwenda. Amen. Mambo ya namna hiyo tunapambana, na hii ndio vita ya kupambana na kweli. Vita ya kupambana na kweli, vita ya kuwafikisha watu mbinguni. Watu wengi wameokolewa, watu wengi wameokolewa, watu wengi wametoka kwenye makanisa ya uongo. Wewe huoni kwa sababu tunaishi kwako, hauoni, lakini wengi wameokolewa, na ndio maana vita imekuwa kubwa. Amen. Kila mtu ana wito wake. Kama uliitwa kutangaza hichi, umeitwa kuzungumza hichi, wewe. Amen. Umeitwa kuhamasisha hichi, ni wewe. Mimi nimeitwa kupambana na miungu ya dunia kwa ajili ya kutengeneza njia ya Bwana. Amen. Kusafisha njia. Tumesafisha kiroho na sasa tunakuja kuisafisha kimwili. Ndio tupo tunajiandaa kuja kimwili. Tunakujaje kimwili? Tunakuja kimwili, utaona wakati na saa itakapofika. Lakini wale ambao Mungu aliwabariki kufanya hivyo, Sawa, kufanya hiyo kazi walishindwa. Na ndio maana Mungu aliniambia usitangaze, kwa sababu ukitangaza hao wao watainuka na kuwaambia. Yaani roho ya shetani inainuka juu yao na kuwapa maono ya uongo ya ubatili na kuwaambia msichange hiyo huduma, sio ya Mungu. Sasa Mungu anataka kuonyesha namna ambavyo wewe ukikataa kufanya kazi ya Mungu au kukataa kile ambacho Mungu amekutuma, sawa, kuna watu wanatii sauti ya Mungu na wanasikia. Kwa hiyo kanisa limejengwa, niko hapa, sawa, ninahubiri na sijakutangazia mchango, lakini kuna watu Mungu amewatoa ambao wako tayari na wapo tayari na wanafanya wanachotakiwa kufanya. Sio wewe ambao uliambiwa ufanye na ukakataa, ukasema huyu nabii wa uongo, wakati Mungu amekutendea makuu ili umjue Mungu. Amen. Nikija kuzungumza hiyo habari nitakuja kukueleza katika hatua, katika vipengele vitatu. Cha kwanza, ushuhuda nilionao. Hakuna mtu mwenye ushuhuda kama huu nilionao. Hakuna, hakuna, hakuna. Katafute kasikilize. Hakuna. Ni mkuu. Kwa hiyo kama ushuhuda ni mkuu, maana yake nitakapokuja kuwaambia watu tunataka michango si hivi na hivi na hivi, watu wana shetani anaingia ndani yao na kuanza kujaji. Huyu alienda mbinguni, amesoma chuo cha Biblia cha mbinguni, ametumwa kule. Yeye anatangaza mchango, ana shida, ana njaa, Mungu gani anayemwabudu si nani? Mungu amekataa. Umeona Yohana Mbatizaji, sawa? Alikuwa mbinguni ameletwa na ameenda kukaa msituni, sawa? Umeona Elia kule alichokifanya, sawa? Umeona nilichopitia mbinguni, chuo cha Biblia cha mbinguni, nimekaa huko na nimepewa maelezo na nimeelekezwa, nimepewa maelezo na nimepewa agano la unyakuo na nimeshuhudia muhuri wa nne ukifunguliwa, na nakuja kukuambia hapa, na ndio hivyo nimeambiwa utulie ndani, usitoke. Unaweza kusema mimi ni Elia, eh? Amen. Lakini nitakwambia na nimekueleza sababu ya kutokea haya yote ni nini. Wale waliohusika au walitaka kuhusika kufanya kazi yao wameshindwa. Kwa mzigo mzima nimeubeba mwenyewe. Amen. Ndio maana unaona kila mtu anasema mimi ni Elia, mimi ni Elia, mimi ni Elia. Kwa nini? Ndio inawezekana wote walikuwa hivyo, lakini kila aliyepewa nafasi hiyo alishindwa. Jiulize wako wangapi ulishawahi kuwasikia. Kuna yule wa Mwanza, yule anaitwa Elia, yule alikuwa Muislamu. Kuna wengine, achana huyo, kuna wengine wengi wengi. Amen. Sasa hao wote kama Mungu aliwaita walishapigwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia Roma wanamtafuta Elia kwa mambo ambayo wameona yametokea, ambayo mambo yao yamevurugika na kubomoka. Shetani anaona vitu vinavyoharibika, anajua huyu ni nani, ni Elia. Lakini nimekwambia mimi siye. Amen. Lakini nimebeba mzigo wa watu watano ambao watakuwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo nimebeba hiyo nafasi ya watu wote. Ndio maana wakati na mara kwanza napambana na Mungu wa Tanzania, alikuja Enoki kunitia nguvu. Amen. Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Ishia hapo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.